Sabasaba Special, mlangoni kwako.
Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Hii ndio kauli mbiu ya mwaka huu katika msimu huu wa 47 maonyesho haya ya kimataifa ya biashara. Karibu tena katika banda letu hili la bima ya taifa NIC. Wanakuambia wenyewe sisi ndio bima, ndio kauli mbiu hii kawaida, lakini kubwa bwana, kama ulikuwa hujui, shirika letu la bima la taifa lipo nchi nzima, na kushuhudia hapa, nimekutana katika banda lao ramani ambayo inaelezea nchi nzima ipo, au kuachwa mkoa wowote. Shirika letu la bima lipo. Naona Lindi, Mtwara, Ruvuma huku chini, kule juu Mwanza, Mara, Kagera, Kigoma, Katavi, Rukwa, yaani Tanzania yote ramani ipo, Zanzibar na kwingineko, Kilimanjaro. Hawa kwa kweli ndio bima, na hili ndio shirika kweli li bima la taifa, ndio maana nchi nzima wametapakaa hapa katika msimu huu wa 47. Mengi sana wametuletea, na mfululizo huu bado mimi naendelea kukuletea katika kuhakikisha kwamba wewe Mtanzania kwenye runinga yako hapa unajua nini ambacho umetuletea kwa mwaka huu. Lakini msimu huu wa 47 wenyewe wanakuambia tayari wana hati kubwa ya kuaminiwa duniani, ISO. Hawa bwana katika huduma dunia inawatambua, ndiyo bima yetu ya taifa NIC. Ukishajua kutambulika kimataifa, maana yake mwekezaji yoyote, miradi yoyote mikubwa, mtu anatoka USA huko, anatoka Uingereza, anatoka wapi wapi, akija hapa anatumia shirika letu la bima la taifa NIC. ISO ipo pale, lakini miaka 60 sasa wanatimiza. Unalijua hili? Endelea kuangalia mfululizo wa vipindi vya NIC ili utambue nini wameweza kufanya katika muda huo wote wa miaka 60. Halafu Afrika Mashariki wanawatambua hawa ni super brand. Umeelewa eh? Hao ni NIC. Jamani, na nikwambie tena, hii la kwangu NIC pamoja na mambo mengine ndio taasisi inayoongoza kuwa na warembo. Utaki huyu je, umuoni? Eh? Habari ya saizi
Salama kabisa.
nzuri eh?
Nzuri kabisa.
Unaitwa
Naitwa Upendo Shengena, ni afisa bima kutoka NIC Insurance.
bana, nimekuja hapa, mambo ni mengi, naona Bima Flex, Linda Mjengo, ina sijui kuna Bim Life, mengi mengi, bima kubwa ya ukweli Bima Flex, lakini hii ya Bim Life kesho inaanza leo. Anayetutazama hivi sasa anataka kujua kesho inaanza leo, Bim Life ni nini?
Bim Life ni bima ya maisha ya uwekezaji ambayo inampa fursa mteja kuwekeza na kupata faida ambayo inatoa faida ya 7% endelevu au tunaita compound interest kila mwisho wa mwaka mpaka bima yake itakapofika mwisho. Vile vile pia bima hii huwa inatoa mkono wa pole endapo mteja atakuwa amepoteza mtu wa karibu ambaye ni mwenza au watoto wasiozidi 4. Na huo mkono wa pole hautahusiana na ile amount ambayo anakuwa anachangia au ile faida. Ni mkono wa pole ambao sisi kama shirika tunatoa, tunampatia mteja.
Yani unakata hiyo bima, ni bima ya maisha tuseme, si ndio?
Na ni bima ya maisha. Vile vile pia mteja wetu anaweza akachangia kuanzia shilingi 5,000 kuendelea kulingana na uwezo, kwa sababu bima yetu imemlenga hata yule mtu mwenye kipato cha chini kabisa mpaka mwenye kipato cha juu. Kwa hiyo watu wote wanaweza wakachangia au wanaweza wakajiunga na Bim Life.
Aha, yani kwa hiyo unaweza ukalipa kidogo kidogo, sio kwa mkupuo.
Yes, unaweza ukalipa kidogo kidogo na sio kwa mkupuo. Lakini hatujaja tu na Bim Life, tumekuja na bima ya malengo ambayo nayo pia inatoa fursa ya uwekezaji. Lakini hii yenyewe ni bima ya miaka 10 ambapo mteja atachangia kwa miaka 10, lakini baada ya miaka 2 ya uchangiaji anakuwa anapata bonus mpaka bima yake inapokuwa inafika mwisho. Yeye mteja anakuwa anatupa thamani ya bima, lakini sisi baada ya kupata thamani ya bima kutoka kwa mteja tunampatia ada au yani tunaita premium au ada ya uchangiaji ambayo atachangia kwa mwezi mpaka miaka 10 itakapofika. Lakini baada ya miaka 2 ya uchangiaji anaanza kupata bonus ambayo ni 5.5% ya thamani ya bima yake.
Yani kama vile mimi hapo nieleweshe, Mtanzania anataka kujua. Maanake inawezekana asiende taasisi ya fedha akaja bima.
Kwa sababu unasema uhakika wa kutimiza ndoto zako na familia yako, gawio la faida la kila mwaka. Maana kama utaratibu kama vile wewe fixed account au nini, tusaidie.
Yes, hii sio kama fixed kwa sababu mteja anaweza baada ya miaka 2 ya uchangiaji mteja anaanza kupata faida ya ile bima yake. Unajua kuna bima nyingine mteja anasubiri mpaka miaka 10 ishe ndio apate gawio lake. Lakini hii baada ya miaka 2 ya uchangiaji anaanza kupata bonus, na bima yake inapofika mwisho anapata thamani yote ya bima na bonus zile anakuwa ameshakula. Kwa hiyo inakuwa amepata, amechangia, amewekeza, amepata thamani yote pamoja na bonus ambazo anakuwa amepata kuanzia mwaka wa pili wa uchangiaji mpaka
Kwa maana hiyo unaweza kiasi gani unaweza kuweka malengo?
Okay. Kwa malengo, thamani ya bima inaweza ikaanzia kuanzia milioni 1 kuendelea kulingana na uwezo wa mteja. Kwa hiyo inaweza ikawa milioni 10, milioni 20, milioni 5, ni mteja anakuwa anatupa yeye thamani ya bima ili sisi tuweze tukampatia ada ya bima. Na ada zetu za bima zinaanzia 22,000 tu.
Kwa maana hiyo ukiweka hiyo kicho kiasi au kigusi hadi baada ya miaka 2, si ndio?
Yes, baada ya miaka 2 unaanza kupata bonus ya asilimia 5.5 ya thamani ya bima. Kwa mfano, thamani yake ya bima ametupa milioni 20. Baada ya uchangiaji wa miaka 2 ataanza kupata asilimia 5.5 ya milioni 20 mpaka bima yake itakapofika mwisho. Na bima yake inapofika mwisho atapata milioni 20. Haijalishi zile bonus ambazo anakuwa ameshazipata. Zile ni faida zake yeye mwenyewe. Ndio maana tunaita ni bima ya uwekezaji.
Kwa hiyo baada ya mwaka ile bima inaanza upya au tueleweshe vizuri?
Hapana. Baada ya mwaka mmoja, baada ya miaka 2 ya uchangiaji anaanza kupata faida tunaita bonus ya asilimia 5.5 ya thamani au kima cha bima yake.
Alafu ile hela inabakia vile vile.
Yes, hela yake inabakia vile vile. Ikifika miaka 10 anapata milioni 20 yake. Hata ikitokea amepoteza maisha, hatuombei, ila mteja akipoteza maisha huwa wale beneficiaries au wanaobaki wanakuwa wanapewa kima chote cha bima, haijalishi mteja hajamaliza kuchangia mpaka mwisho.
Sasa kwa maana ni kitu kizuri hiki. Maanake mimi nilikuwa nafikiria mawazo kama ya kibenki benki hivi au taasisi za fedha zingine. Kwa hiyo unaweza kuwa na malundo yako ya kiasi cha fedha kiasi kikubwa, ama umestaafu hivi, unaweza kuweka bima malengo, sio? Ili kuja kupata hiyo faida ambayo unaisema gawio.
Ndiyo kabisa. Na tunawakaribisha Watanzania waweze kuja kuwekeza na sisi NIC Insurance.
Na bado inakuwa na bima hiyo fedha, hata kama imepata majanga yote, hiyo hiyo inakuwepo.
Inakuwepo kwa sababu unapoweka fedha benki itakaa pale, sawa, unaweza ukapata faida, lakini unapopoteza maisha utapata kile kilichopo. Sijui unanielewa? Kile kilichopo, lakini huku kwetu unaweza ukachangia kidogo, lakini unapopoteza maisha ile sum assured yote wanalipwa wale beneficiaries.
Sasa sisemi wale ambao mnapata malundo kiasi kikubwa cha fedha, watu ambao mnafanya ile michezo ya kubahatisha na nini, ghafla piga milioni 20, milioni 100, ndio mahala penyewe hapa bima malengo. Mweka mzigo wako, kama una hujafikiria kitu cha wazo lolote la biashara, bima malengo ndo mwenyewe huyu, kwa sababu utatulia tu, alafu mwisho wa siku gawio unapata. Sio?
Ndio kabisa.
Si bima malengo ni kitu kikubwa, kama kitu kizuri sana. Hongereni sana NIC.
Shukrani sana.
Lakini bado nataka kupata maelezo ya malengo, kwa sababu ukitaka kuwa na malengo unaweza kuwa na wazo, sio?
Ndio.
Alafu ukitoka kuwa na wazo unakuwa na fedha.
Ndio.
Hebu tusaidie hapa.
Sasa sisi tunakuhakikishia hilo kama NIC Insurance, kama ilivyo jina la bima yenyewe inaitwa bima ya malengo, kwamba tunataka mtu atimize malengo yake, kwamba labda nichukulie mfano, una malengo labda baada ya miaka 10 unataka upate milioni 100.
Faida.
Unaipataje hii milioni 100? Ukija NIC, ina maana hiyo ndio itakuwa thamani ya bima ambayo unataka kuiwekeza. Hiyo ndio itakuwa thamani ya bima ambayo ni milioni 1. Na utapata ada ya bima ambayo utakuwa unachangia kila mwezi kidogo kidogo. Mwisho wa siku baada ya miaka 10 utaweza kupata hiyo milioni 100. Lakini pia kuna faida zingine. Baada ya mfululizo wa kuchangia kwa muda wa miaka 2, unaanza kupata faida ya asilimia 5.5 ambayo unarudishiwa kama faida, kwa sababu ile sisi tumechukua pesa yako, Na sisi tumewekeza, tumepata faida, lakini hatutaki tukuache hivi hivi. Pia hatutaki ubakie na maumivu ya kwamba nasubiria milioni 100 baada ya miaka 10. Hapana. Kila mwaka tutakuwa tunakurudishia asilimia 5.5 ya shilingi milioni 100, sio jumla ya michango yako. Na pia inaweza ikatokea bahati mbaya, labda wewe mchangiaji umefariki, au hata kama umechangia mchango mmoja, ina maana wale watu ambao umewaweka kama wategemezi wako watapata shilingi milioni 100 zote, na wala hawahitaji kusubiri mpaka miaka 10 ifike. Na zile faida ambazo tunakuwa tunakurudishia kila mwaka ambayo ni asilimia 5.5 haziwezi kuathiri hiyo thamani ya bima ya shilingi milioni 100. Milioni 100 inabakia pale pale, na hizi faida unakuwa unaendelea kuzipata kila mwaka. Kwa hiyo kama mtu mwingine, of course vijana ambao tunatamani kuwa na pesa nyingi baada ya muda fulani, kwa hiyo tunakupunguzia pia ule ugumu kwamba okay, nisubirie miaka 10 ni nini, lakini kila mwaka unakuwa unapata faida ya asilimia 5.5 ambayo inaweza kukusababisha mtu ukanunua gari, ukafanya nini, ukalipa ada za watoto. Pia unaweza pia hata nani kujenga, halafu baadaye ndio unakuja kutoboa, unasema mtu nimetoboa bwana, nimepata milioni 100 ambazo hujateseka kuzisubiria. Ina maana bata kama kawaida unaendelea kula bata kama kawaida, kwa sababu kila mwaka unarudishiwa hiyo asilimia 5.5 ya hiyo thamani ya bima ambayo wewe utakuwa umeiweka kama Mtanzania. Na kushangaa ndugu mtangazaji, nategemea ukitoka hapa pia na unatakiwa ujaze proposal ili kusudi upate hiyo malengo.
Mimi sio nijaze proposal. Mimi bwana nawatakia wale ambao hivi sasa hawajaoa waweke malengo kupitia, waingie hapa kwenye malengo, ili wanahangaika sana na mahali. Oh, mahali siku hizi kubwa na nini na nini. Sasa malengo yupo, weka kiasi cha fedha, ukipata pale mzigo ule unatamba tena mahali unasema unataka wewe nikupe shilingi ngapi? Bima malengo ndio wapo kwa sababu hiyo. Vijana msihangaike sema tuna mahali, mahali ipo. Njoo bima malengo hapo utapata mahali, utapata kula bata, utafanya mambo mengi, malengo mengi utayatimiza kupitia bima malengo, si ndio bwana?
Yes, bima malengo itakusaidia vitu vingi sana. Kwamba nimeweka malengo yangu kama ilivyo jina lake tu kwamba nataka niweke malengo. Unajua wengi tumezoea kufanya uwekezaji kwamba nikitaka kupata pesa nyingi labda nifanye uwekezaji fulani, labda pengine kwa sisi watu wanaotoka nyanda za juu kusini huko wanapanda miti, lakini uwekezaji wa namna hiyo of course una changamoto nyingi. Una changamoto zinaweza kupata si moto, si ukaibiwa, ukafanya nini, shamba si likafanyaje. Lakini hapa sisi NIC Insurance tumekuletea hiyo bima ya malengo kwamba malengo yako ni lazima yatimie. Malengo ya kwako au malengo ya wategemezi wako ni lazima yatimie, kwa sababu ile pesa ni lazima utaipata. Haina issue yoyote kwamba usi umeibiwa, si moto, umefanya nini, umefanya nini. Wewe sisi tunakuwa tumekuhakikishia malengo yako ni lazima yatimie, na pia wakati unaisubiria ndio hiyo pia unaendelea kupata hiyo asilimia 5.5 ambayo utakuwa unarudishiwa kila mwaka, inaingia kwenye akaunti yako. Sio kwamba tunabaki nayo tena, tunakurudishia kwenye akaunti yako, unaendelea na matumizi ya kawaida, wakati huo ukiwa bado unaendelea kusubiria asilimia 100 ya hiyo pesa yako yote ambayo umewekea kama ada, kama kiwango cha bima.
Ase, mi bwana bima malengo leo leo. Leo mimi hapa siachi. Kwa sababu mimi na malengo ya kuongeza mke mwingine. Si bima malengo sisi ndio yes.
Yes, hiyo itakusaidia.
Unajua kila mtu ana malengo yake, si ndio? Malengo mimi malengo yangu ndio hayo. Sasa wewe mtazamaji una malengo gani? Mwingine anataka kwa malengo kununua gari. Mwingine ana malengo kama ulivyosema miti. Sasa miti miaka 30.
Miti miaka 30 ndugu yangu
Miaka 30 rafiki yangu mpaka leo waje kupata faida leo.
leo.
Hadi uchume, hadi uvune mbao. Wakati bima malengo iko hapa.
Kweli kabisa, bima malengo itakusaidia.
Kiuhakika tu miaka miwili unaweza kukusanya fedha.
Sawa kabisa. Miaka miwili. Kama unasema kwamba una malengo ya kuoa, ina maana kwamba baada ya miaka 10 utakuwa una hiyo pesa. Lakini kuoa hakuwezi kukusubirisha ndani ya mpaka miaka 10. Baada ya miaka miwili tu unaanza kurudishiwa pesa. Ina maana maisha ya kawaida wewe na mkeo yanakuwa ni mazuri. Wakati mnasubiria pesa, mnapata pesa nyingine pia ya kula ambayo ni asilimia 5.5 ya kile kiwango cha bima ambacho unakuwa umekiweka.
Ase NIC hongereni sana. Unaitwa bwana?
Naitwa Abdulhafiz Kibiki, mtaalamu wa ICT, na pia ninauza bima, na ndio maana tunatengeneza mifumo pia kukuhakikishia hizi bima za malengo pia wakati muda mahala popote unaweza kutufikia na system zetu zipo vizuri. Pia tuna kitu kingine kinaitwa NIC Kiganjani. Bima hiyo pia hiyo ya malengo unaweza kuingia kwenye Play Store ukadownload na ukakata kupitia simu yako ya mkononi.
Ase hao ndio NIC wako kidigitali zaidi.
Bwana Kim, bwana wewe malengo yako mimi nayajua, lakini nitakuwakilisha kupitia NIC ili ukate bima malengo. Haya bwana, ni huduma ambayo hii uhitaji kutumia nguvu sana. Wewe umekaa tu unacheza bao, watu wanashangaa huyu kijana vipi, anafanya biashara gani huyu? Kumbe wewe bima malengo inafanya kazi hapa. Unasubiria baada ya miaka 2 unaanza kuvuna. Afu maisha yanaendelea vile vile. Asante sana NIC.
Asante sana, nashukuru. Karibuni sana Watanzania.
Hapa kupitia banda hili kila wakati utapata elimu mbalimbali, faida mbalimbali, ujuzi mbalimbali, teknolojia ya bima. Ndiyo maana hawa mimi nakwambia, kati ya nikupe tu mfano wa vyuo zile su faculty na nini na nini. Sasa hawa ni kitivo cha bima Tanzania nzima, umeelewa eh? Ama kitovu cha bima Tanzania nzima. Ndiyo maana wanakuambia sisi ndio bima. Endelea kutazama Channel 10 Sabasaba Special.
Sabasaba Special, mlangoni kwako.